Poleni tu. Kha bandu barura Ebwanga mubakho nende olwimbo mwiche khuchache khwimbe kabe kario Yesu yetsomibwe. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mulanje Grace aenda nomba Grace Nairobi. Nairobi niyo mtiti munzu inditi alafu mama wetende. Bwana asifiwe. Abana balishirwe bopera pole, abekho bosi pe pole. Okhurule bushitsetse khubere nende emilukha eminji chaukhana abandi batsire aundi nefe khwitsano kho khuli alala mu Yesu. Bwana asifiwe. Abawanga bali khwano bosi pe abarulile bushitsetse betse khwano. Takatsa ndala. Babola khumalire kho murie muno abana batonyile mbende Yesu. Bekhulwimbo bwana.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na o kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivishwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
I had recognized him as a friend. Okay. Just wanted to complete my As I stayed with him, he used to talk English. He could tell me whenever he was suffering, you ask him, he tells you that I'm okay. He taught me always to keep quiet when you see that things are tough. He was a brother during the last days that at one time we could share even our clothes. Wakati ningeona nguo zake nilichelewa kufua, ninatoa yangu ninampatia anavaa. We shared hard times with him until his last minutes on this world. He was a hero. He was a tough man. And his toughness made me to take sometimes very risky decisions, of which the decisions that I made, people could wonder, huyu mtu ameharibika kichwa. So whatever I did during the short time I was with the old man, whoever sees that I did a wrong thing should know that I did that thing because he was missing in action, or his or her decision was missing in action. I loved him, but the Lord loved him so much. I released him to go and be with the Lord.
Naona watu wakiniangalia wakishangaa. Bwana asifiwe sana.
Nataka nikaribishe mke wangu ambaye ninakaa na yeye hapa.
Madhabahu ya leo na wale wote ambao wamekuja kutusaidia kwa msiba wa father in law. Namsalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Mimi kwa upande wa mzee, nilipoingia kwa hii boma alinikaribisha kwa furaha. Tulikuwa tunaishi na yeye kwa furaha kwa sababu ni mimi ndio nilikuwa hapa kama mkaza mwanae. Kwa hivyo ile ambalo naweza kuambia mzee, ame struggle, wacha Mungu akailaze roho yake mahali pema peponi. Ile wanaweza wave tu, alafu watu wawili wanaweza kuja wasalimie. Abere chair.
Yabere mzee wa maana sana usie. Maana ole kharambi nomundu shonyala khumanya bulayi ta. Kinda abe ndikhale naye yabere mzee wa maana sana. Yabere mzee okhunyumbakha. Shindu shinachamisibwa nende papa nokhola likoso shasolana ta. Akhulanganga nakhwibalira khandi achachila ale zaidi. Shonyala khumanya khumushenya khubira shiwakosele ta. Achachila mbali nakhwibalira shindu isho na amalira makhuwa kenaka. Mzee achachile khulwala, mwili ikianza kuwa mdhaifu kidogo, nemba inaye nemba inaye nemba inaye mpaka wayorere abakoko balola ndakholakho kenyalwa siesi ekhole ulukhekho. Bamala babira Robert kata kakhaba waandikwa lero olacherekha wesi witsa okhonyekho omuyoyeni uno khulinda mzee. Robert yakhamala natoreramo khutsira bwene mpaka okhula nende mzee yakhakora. Ese shindenya khubola mzee, ndenya khubola mzee awulira abandu bandi babola mbu tutakutana mbinguni. Hiyo sijui, siwezi nikatanganya tutakutana mbinguni, lakini nataka kusema mzee safari yake ikuwe njema. Hii ya kukutana mbinguni hii sijui, ninaomba safari yake njema ya kuenda penye Baba amemuita. Na tena nasema asante kwa Yesu Kristo ama Mungu sababu ya kupumzisha huyo mzee. Naye anatingiza kichwa, saini zake mingi zilikuwa sasa na kichwa, ano yafuire pula.
Rera tsisendi itso.
NT Secretary General wa Emusaka Community Group, tumerepresent contribution 100 shillings. Hapa kwa hili boma tuko na members wawili, member number 5 and member number 9.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Masi, tunashiriki na dada Kathy katika chama cha Emusaka. Napiga pole kwa ndugu Enoka na dada Kathy. Mungu awafariji mnapoomboleza dad.
Mulama Onyimbo khurula Irechekha.
Saulo Nyimbo khurula Irechekha.
Nicholas yuko hapo, huwa tunasalimiana lakini hana habari. Asanteni sana kwa kazi yenu.
Murio muno abere chair. Nitaenda kwa.
Na siku ya leo ningependa kuwashukuru kanisa yenu kaka, murio muno okhuba omukoye, murio muno okhusayira. Nyanga ino esie khunyola tsingufu nenyala khusinjira nende ebirenje byanje bibili na masayo kamwakhwasayire. Murio muno, Nyasaye abamete tsikhabi. Bwana asifiwe. Ningependa kushukuru wale wamekuja kurepresent kanisa yangu ya Deliverance Church Umoja. My best friends, just stand and wave. I love you so much. Thank you for standing with me. I love you, Maria. May God bless you. Bwana asifiwe. Today is just a thanksgiving. My two uncles, Uncle Ahu, Uncle Zakaria, ule amesimama nami all the way kutoka Nairobi mpaka hapa. Nakushukuru Uncle kusimama na mimi. All my cousins, kina Pauline, Mela, I respect you. Toka huko kwote kuja kusimama nasi, nasema Mungu awabariki. Mungu awabariki tena. Nikisimama hapa, wapendwa, nashukuru Mungu kwa kunipa nguvu kwa kusema ushuhuda. Because mi nikikaa na huyu mzee kutoka nizaliwe, nilikuja kugundua ananipenda kushinda wengine. Si unajua kuna kasiri kenye mtu anajua, anagundua. Niligundua ananipenda. Even at the time alikosa memory yake. Angesikia watoto wanaimba kwa hiyo barabara, anajua ni Christmas. Unajua Christmas watoto imba. Anaambia kina Enoka, kumbusheni Eglai. Anaweza sahau ni Christmas. Juu mimi nimesikia watoto wanaimba. Mnajua watu hawaimbangi Nairobi, so Eglai atasahau. Akaona memory yake iko sawa kushinda mimi, mimi nitasahau Christmas. I loved my father so much. Nimekuwa kwa ndoa for 38 years. Wale wako hapa, wamama, mnajua ndoa iko na majaribu, iko na raha, iko na milima na mabonde. But day by day, wow. Whenever I came here, baba alikuwa ananiambia, mtoto wangu, eshindu shomundu anyolanga, faida yomundu anyolanga mulilya mukoya n'abana. Nimbere nemboyere ebindu bingi nditsire khumenya. Ni papa yambola ta mukoya, ifaida tayari Nyasaye wakhwesia abana. Nyasaye wakhwesia abana barano. Tinya mwana wanje, isafari yelilya nendinyu. Nyola nendira nobuchungu. Oh. Omurafiki wanje wandinyiyenje atsire. Hata wakati ule alishindwa akafika mwisho kabisa. He could not talk. Wakati ule niliingia kwa hiyo nyumba, just because of the love he loved me, I felt some peace in that house, joy in that house, victory in that house. And that is why this day I can't hold my tears. I can't hold my tears when I know I have to surrender the life of this old mzee Baba yangu Jacob Andika, ninainama, mpendwa wangu, tembea safari njema, tutakutana. Nilikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi. Wale wako hapa, I really, really appreciate you. Nyinyi ndio wengi wenu hapa wako hapa. Siku yote tumecheza na nyinyi na bado muko. Thank God kwa sababu ya upendo wenu. Bwana asifiwe. Shukrani zangu za mwisho ninapeana kwa my brother-in-law. This man has been more of a father, more of a brother-in-law. When I lost my husband 6 months ago, my brother-in-law alinishika mkono day by day kunikumbusha, God is still on the throne of mercy. God is still faithful. And God is still able. Thank you so much, Bishop Ngala. Thank you. And my aunties, thank you. Thank you. Aunt Sophia, every time nilikuwa nateremka huku kuja kuona baba kama ni mgonjwa, Aunt Sophia anapiga simu all the time, Mkoya. Yako babura kulishi, eshiro, yako babura kulishi, yako babura kulishi. Senje Sophia, orio mno. Orio mno. Nyasaye akulinde. Senje Dina, Senje Julia, murio mno okhwitsa okhwikhusia. Nyasaye abamete tsikhabi. Nekhwisie ndakhayanza balano abanyala khusaya. Remember me in prayer.
Okay, pole. Tutamuita
Oyawore kendo. Esie nesinjile ano bananganga Alice Aisha Asman. Mimi siku hizi Mjaluo, khandi ndi Muswahili. Olano mumanyire Abaswahili shibarusinjia obuloli ta. Olano esie nditsire tsa embolekho lira lianje, khandi embolekho ndibalekho papa atsie nende omulembe. Abandu banje bashiri okhwinjira ta. Nebenjira ndabasingisia mamu bamushesia. Erulire Kendu Bay.
Auma, karibu.
Leo tuko kwa harusi ya daddy ya mwisho. Bwana asifiwe. Tunajua kwenye ameenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Rose Ngala, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nampenda Yesu. Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa sababu yote yanatendeka kwa wema. Na ninajua ya kwamba hata daddy kama amepumzika, imetendeka kwa wema. Ya pili, nashukuru Mungu sana kwa daddy yangu, alikuwa mtu mzuri, hata kama walisema tusirudie, lakini alikuwa baba mzuri. Bwana asifiwe. Alikuwa mzuri, tukajaribu vile tunaweza, tukamtibu vile tunaweza. Hata dakika ya mwisho Tulikuwa tunamuweka tu, tukatafuta daktari wa kumweka tu maji, yani tumuone akiwa, kwa sababu madaktari walituambia sasa ni wa kuwekwa tu maji turudishe nyumbani, lakini haikuwezekana. Jehova alikuwa ameipanga. Tuko na kila sababu ya kushukuru huyu Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa mume wangu mpendwa, kwa sababu alikuwa karibu nami sana wakati ya ugonjwa wa dadi. Kila wakati wakipiga simu ako tayari, kifedha ako tayari, kwa maombi ako tayari, na alimuhudumia kama mtoto wake wa kwanza. Hakika ninampongeza, ninampatia maua. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa watu wa jamii. Baba yangu, mama zangu wenye walibaki walikuwa karibu na sisi. Ninawashukuru sana, walikuwa karibu na sisi hapa kwa hapa, wanakuja wanatembelea baba, wanajua hali ya baba, wanakupigia simu. Ninawashukuru sana. Nashukuru Mungu sana kwa my brothers and my sisters wenye wako karibu. We are only four, but walikuwa karibu sana. Kila mtu alikuwa anafanya vile anaweza. Hatuwezi tukasema fulani hakufanya. Kila mtu alikuwa anashika mahali pake. Bwana asifiwe sana. Ninawashukuru sana, ninawapatia pongezi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa kanisa la mzee. Nilikuwa saa ingine nakuja hapa napata wamama, saa ingine nakuja hapa napata, nikakutana hapa na mwingine alikuwa anaitwa Msomesia. Nilikuwa nakutana hapa na watu wa kanisa lake. Nawashukuru sana, na hata kazi yenye mmefanya hakika ninawashukuru, mmefanya kazi mzuri. Nashukuru Mungu sana kwa washirika wangu, watoto wangu wa kanisa. Ninawashukuru sana, wamenishika mkono. Wengine tumelala nao mahali hapa na tena asubuhi wamerudi. Na sitaki niwakaribishe kwa sababu bishop wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Mungu sana kwa marama wenye wako hapa, wenye wamekuja mahali hapa kwa sababu ya kunisaidia. Nataka mahali penye wako wawevu. Haleluya. Bamarama mulali shina mwani ndo bulayi baye. Kole khurina nukwa. Bwana asifiwe. Abamarama bani ndo bulayi sana.
But I'm happy ameenda shule na ameongea kama mke wa bishop. Kabla tumalizie.
Madhabahu na wale wote ambao wamekuja kusimama nasi katika msiba huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Rajab Mango. Mimi ni mtoto wa Alfayo Mango ambaye anti yangu ambaye alikuwa mke wa mzee Jacob alikuwa anafuata. Cha msingi tu, asanteni.
Kanisa yefu indayi, Bakristo bandi bosi betsile, wanasiasa, abacheni bosi betsile hango hano, mulembe mwesi. Lira na Harrison Ongoma, lano esinjire ano shinga omusiani wabo Wetende omukhulundu, bosi bamala khutsia. I'm happy khumwaya khabola history indayi, bebulwa abana bane, khandi senje bosi bebulwa bane, basiani babili, bakhana babili. So shenditsa khubola ano, khulekhanga ano abana babili bafyala Edwin na Robert. Nimekuwa nikija hapa kata nendi mulwale ndetsilenje hano ikhala nende papa mushikoro, lakini Nyasaye nomukhongo. Kata mukoya nalirirenje aliriretsa mumakhaya. Sindekhalanga ano nembola kata ekhalaka mzee uno yenya abe natsitsanga, chila yakona hasi, shabola ta, shalitsa ta. So shembolanga beikanisa musayile ango ano, abana batong'ao babili, abakhana betsa khwinyokha.
Omulembe kubeho abamwende inzoka mbana basiani bano ta. Rainmakers embolele khandi kolonda mbolele. Juzi ndalano Bishop Mzee Ngala, want to congratulate and appreciate the work you did here, plus your fellow friends. So shenzia khutsia mumakhuwa manji ta, ndutsi mushesye ye khupira tsa Nyasaye orio mbu wosena wosi wosi Nyasaye abetsa namala khusenawo, because nerulanga Eldoret musibitali bambisa ndula Kakamega, khandi nenyanga ya mzee nafwire bayire mochari khubamala bambire eshiro bapara nditsa khwisituka nebabira. Hiyo ilikuwa shukurani kutoka kwa Mungu. Amwachilie. Nataka kuweka mzee mkononi mwa kuhani, mukoba mukobe nende orio Nyasaye murio muno.
Na assistant chief wa hii sublocation inaitwa Ematende Village, tunaita Mlwashi. Jambo la kwanza, nichukue fursa hii kuambia wale wote ambao mzee ameacha kama familia yake pole. Tuko pamoja. Mzee tulikuwa tunamjua, amekuwa mgonjwa kwa muda, kwa hivyo yeye amekufa kifo cha kawaida.
Marriage, there is an omission. It was not by design. Watoto wa marehemu baada ya Alice Mukoya, kuna Rosa Uma, kuna Eglai Mukoya, andika, na walisahau kuongeza hapo Robert Mkambwa. Si ni kweli? Kwa hivyo unaweza ongezea hapo, it was an omission kwa wale ambao walikuwa na type. Alafu Mkambwa ananikumbusha ana 23 grandchildren. 23 grandchildren na 9 great grandchildren. Walisahau hiyo. So Robert Mkambwa na Edwin Kumama, and then had 23 grandchildren and 9 great grandchildren. Hiyo ni correction ambayo tunaifanya publicly. Walimu wana kazi ngumu sana kunidhamisha watoto. Kanisa ina kazi ngumu sana kunidhamisha watoto. Na ukiangalia TV, M-Pesa number. So ukitoa na humjui Mungu, hakuna kile unafanya because utaendelea kufanya mabaya. So please let us stress on salvation. Ndio giving ifuate. And then wazazi, most of the parents are very young. Na watoto wanawa control. Kwa hivyo wakati wazazi watasimama vizuri, mtoto asiwe juu ya mzazi, pengine wanaokuja baada ya sisi watakuwa vizuri. Ndugu Nicholas, you are the climax of this tribute to the late. Tunamaliza ushuhuda wetu wa boma. Akimaliza tunapea kanisa kuanza kipindi chao. Wale ambao wametusikiza tunawashukuru. Ndugu Nicholas, karibu.
Because of their relationship or friendship with me. There are two particular ones I want to point out. My father-in-law, Watonge Matundu Arano, I want to appreciate you. Thank you very much for coming. He's sitting there. Alafu Nyabana Wanje, Laban Karani. I have not seen him, but I'm sure he's here. I want to appreciate him also. He's here. Thank you very much for coming. And all the others, I'm not Taking you for granted. Thank you very much for coming. I decided instead of talking, I should just give a prayer in appreciation. So, shindi mukambi ta, shindi nende nandwa. I appreciate, thank you, God, for enabling them and guiding them for what they did to bring my brother into this world. My brother was born in 1934. It is not as indicated on the program. He has gone to heaven at the age of 90. We truly appreciate and thank God for his life. His life was a blessing to us for a whole 90 years. We thank you, God, for bringing him and taking him back. We appreciate my brother's leadership in the family as the elder brother. He had very specific roles and he played them very well. He didn't talk much, but God, you enabled him to guide us, and where we needed protection, he protected us. Almighty God, we thank you for our elder brother. Lord God, I thank you for our families, the nuclear families of the brothers and sisters of my brother Jacob. We appreciate the family of Reverend Nyanje. We appreciate the family of Shadrach Namale. We appreciate the family of Eunice Ayako, the late. We appreciate my family, Nicholas. We appreciate the family of Diana. We appreciate the family of Ernest Bandi. We appreciate the family of Herbert. We appreciate the family of Sophia. Appreciate the family of Benjamin and the family of Eseri, and finally the family of our dear brother Jacob. Our sister Eseri was the firstborn and Jacob was the secondborn, but I've put Jacob last because we are in his function. We pray, God, that you will give us the wisdom and the strength to continue from where my brother has left. Oh Lord, hear our prayer. Kindly please support me by saying amen. Amen. Family members, but we do appreciate those people who participated, especially his children, Auma, Mukoya, Robert, Edwin, and Aisha. We thank you for the contribution they made in supporting him during his sickness. We kindly, Lord, also pray that you bless his son-in-law, Bishop Ngala Kamala, for his contribution. We also appreciate the host, all the others who participated in his treatment. Oh Lord, hear our prayer. We appreciate, Lord, the committees Here at home and the committee in Nairobi. Abandu befe Musaka bakhukhonya sana, Nyasaye wameta amani, abamwende, abang'onya, ambano, bakhukhonya, bakhukhonyere sana. Khwabelenje ano meeting, bandu betsa, abandu bakhwesiakho ebindu nibakhukhonya, khupiranga Nyasaye orio. Oh Lord, hear our prayer. The church, Lord, we pray that you continue to bless them, bless our vicar, bless our clergy, and all those people that participate in the leadership of our church, the Anglican Church, St. Joseph Elukaka. Oh Lord, hear our prayer. All the people who provided us with furniture. Thank you, Lord, for those people who have come here to support, that they come to support us. My brother was very close to me, but now he's gone. But God is with us. He will give us.
Hapo kwa niaba ya familia tungependa tuwajulishe ya kwamba kuja kwako.
Njia zako wewe umetupa mawaidha yako ili sisi tuyatii zote. Ningependa njia zangu ziwe ni thabiti, ningependa Mungu nifuate amri zako, ndipo mimi sitaaibika nikifuata maagizo yako. Nakusifu kwa moyo wa unyofu, Bwana, nikishajifunza hukumu, nitatii amri usiniache. Nakusifu kwa moyo wa unyofu, Bwana, nikishajifunza hukumu, nitatii amri usiniache. Fuata njia yako, moyo wangu umekutafuta, usiniache nipotee mbali, niache maagizo yako. Moyoni moyo wangu naweka neno lako, e Bwana, kutenda dhambi sitaki, neno la Bwana litasimama imara mbinguni.
Asante kwaya. Thank you. Mulimo kwanje nomututu okwokhuyira omukhulundu mung'ani. Ne neshili khumuyira mung'ani, enyire khukholakho introduction indutu kabisa ya abana befwe balwanya hano, balikho nende abe ikamanga. So nitafanya introduction kwa ufupi, ne neshili khulanga abandi, enyire khulanga omukhulundu askofu ouli khandi omukhwe walwanya hano, Askofu Ngala nabawo, nomukhwe walitala lino, akhushesie briefly. Manyire he is a disciplined man. I saw him yesterday. He is a man of brief words. Manyire natsile mu pulpit ndabukulakho ebise binji. Karibu mukhulundu.
Wababa, wamama, ndugu zangu, dada zangu, na sana sana watumishi wa Mungu, nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjamboni? Hamjambo kwa hema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambaye Bwana ameifanya. Nanena kama kanisa na wala sio kama shemeji wa boma hili. Na kwa hivyo kabla nitamke maneno mawili ama matatu, kwa fursa ambaye nimepewa na Kikao cha kanisa, ningependa kuuliza wale washirika wetu wa kanisa la DRC, lakini sio Democratic Republic of Congo, inaitwa Destiny Reconciliation Church Kenya. Naomba mlipo msimame juu hapo ulipo. Mungu awabariki sana. Nimepewa fursa tuimbe kawimbo kamoja.
Vigelegele kwa Yesu.
Majina yangu naitwa Bernard Ngala. Nimeokoka, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tumeshukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta hapa kwa maziko ya mzee ambaye amelala, aliye baba yangu. Na andiko lasema mambo yote hutendeka kwa wema na wale wanaompenda Bwana. Sitaongea kuhusu mzee kwa maana nakuja hapa kama jamii na nitaongea machache kama jamii, lakini niongee kama mhubiri. Tuombee taifa letu na tuweze kuinua viongozi wetu mbele za Bwana. Kama vile nimesikia wale viongozi wakisema hapa, kuna hali ya ujambazi na uuaji ambayo imeingilia vijana wetu wadogo. Na kitu Mungu amenisaidia kujua ni kwamba bunduki haitasaidia taifa hili, na pia ukatili wa viongozi hautasaidia, sababu kitu kinaendelea hicho ni cha kiroho, sio hapa eneo hili peke yake. Tumesikia tumepoteza watu wakuu wa taifa hili ambao wanaongoza katika nyanja ya kulinda usalama. Nakumbuka mwaka wa 82 ndege ya usalama ilienda kule West Pokot kulinda, kuleta usalama, na ikitaka kutua ikashambuliwa na nyuki kwa anga, na hiyo ndege ikaanguka. Na hivi sasa kile kinatendeka, nisaidie wanaochunguza na mnisikie, ni roho wa shetani ambaye anatumika na nguvu za uchawi. Niko hapa na watumishi wa Mungu kutoka kule Pokot ambaye ni wa kanisa letu, na vita vya uchawi ambayo tumepigana kule tunajua vizuri. Hawa si watu wa kuangushwa na ndege, ni nguvu za giza. Na kile kitatusaidia kama taifa, tunapozingatia kuwe na usalama, tufanye maombi katika taifa hili. Kwa hivyo ombi langu kubwa ni kwamba wachungaji wenzangu na makanisa yote yaliyo mahali hapa, taifa hili liko mahali ambapo tunahitaji Mungu zaidi kuliko jana na juzi, na inafaa tukapate kulishika kwa kuliinua mbele zake Bwana. Na kama tutaomba kama vile andiko lasema katika Chronicles, na tumgeukie Mungu, Mungu atalinda nchi hii na ataweka usalama kwa taifa hili. Bwana awabariki sana na Bwana awatende mema. Kila mtu aseme amen.
Just need to get back onto our knees, the church, the community and everybody. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Because this battle is not physical, the battle is spiritual. Na iwapo hatutasimama na tuulize Mungu sauti yake katika mchanga huu, vijana wetu wataangamia katika dhambi. So ningependa kuomba ya kwamba watu wote tukamrejelee Mungu, ndiye atakayetuokoa. Bwana Yesu asifiwe. As I said, my name is Moses Okwaro, mchungaji wa Word of Faith. Nadhani watu wengi wananijua hapa.
Familia, kanisa pamoja na jamii yote iliyokusanyika hapa, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naitwa Samuel Ayoi, mchungaji wa kanisa la Upendo na Ukweli hapa Bukura. Mimi ndio mchungaji wa Edwin pamoja na familia yake. Niseme jambo moja tu kwa ufupi. Sasa familia ya mzee Jacob, mjue sasa mko darasani. Sasa mkubali kuwa wanafunzi. Ila mjue walimu wamekuja wengi, lakini wengine hawatoki kwa TSC. So muangalie syllabus na muone kile mnafundishwa na itawasaidia.
Nende likanisa lyosi lya Anglican Diocese ye Butere, abana befwe abafililwe bakhana babwe Jacob nende abana bomukhulundu Jacob alala nende mama Wetende marehemu nende abekhuli bosi, mulembe. Omwami Yesu yetsomibwe. Na vile bishop amesema, shetani ameshika mateka. You cannot even say mulembe, and yet it's only Jacob who is missing here. Mulembe mwesi. Praise the Lord. Nadi ainya nomba. I'm happy to hear that. Enangwa Gilbert Sande Inganga, nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Using the same discipline as the padri has hinted, I left my wife behind because in Anglican when you say one, it's one. Mama Jessica, where are you? Nyina mwana Beatrice, that is my wife. We are aged, but we used to look handsome and beautiful. We have our daughter here, Beatrice. Just wave, my daughter. This is my daughter married here. And as my son-in-law rightly said, there are many. So he was not able to know who is who that can greet and who cannot. So I pardon him. But he recognized me. I take it seriously. Kwa hivyo nashukuru Jacob has been so good to me. Nilikuja hapa tukaongea, hata vijana wote Enoch na Roberts were here and I was able to talk to him. Alikuwa akiongea polepole wakati huo, but a man who you could not know when he is actually in serious pain. Lakini mtu mvumilivu, a man of few words. Mtoto wangu akija hapa, we really loved one another. Hata huyo Wetende, Wetende was so good also and a disciplinarian. Na Jacob naye mnyamavu kidogo. Kama Wetende angelikuwa hapa, hata Enoch siku hizi mngelikuwa tu mkinyoroshwa, but you have to accept as a parent. I happen to have grandchildren here. Wapi huyu Ben? Ben Luther? Ben was named after Luther, who was my friend. By that time I was Muhila member, Ben akiwa administrator. And then we have also Bandi. Bandi was named after my Nyabana. So those two are here. In fact, bulano basatsa. Khusayanga assistant chief nabaho. Those are members of this family. Kwa hivyo, nashukuru. Deno, you are here for a number of years. Please come in and help these fellows here. Itakuwa mzuri. Steve, thank you for coming. I'm here.
Maaskofu, waombolezaji wenzangu, kwa niaba ya kanisa la Deliverance Church Umoja, nikiwa nimesimama kwa niaba ya Askofu JB Masinde, tumeleta rambirambi zetu kwa familia na wale wote tumetoka Umoja, upunge tu mkono kwa sababu ya muda. Wale tumetoka Umoja Deliverance, asanteni sana. Kwa niaba ya askofu, poleni sana, Mungu awape nguvu. Tusiomboleze kama watu wa ulimwengu, tuomboleze kama watu ambao wanajua mahali daddy ameenda. Mungu awabariki sana.
Tuko na Deliverance, tuko na KAG, tuko na PAG, tuko na Church of God East Africa, tuko na Church of God Reformed. Labda niulize swali. Yesu akiwa chini ya jua alikuwa kwa dini gani? Yesu alikuwa wa dini gani?
Hakuwa kwa dini. Na alikuwa Mkristo wapi? Kama ninachapa tu story nikingoja kama wako wapi? Orio, shesi yako kwa ufupi.
Abakhulundu bukhuli nabo ndaba betsile okhukoma ndakhabashesia mulembe bosi. Shikhuli nende amakhuwa manji ta, alali nokhupila Nyasaye orio mbu akakholere khumukofu khumanyile ne injira yefwe fwesi, ne nyala khubola mbu pole khu family nende pole khwikanisa likosiye omukhulundu.
So I knew him kabla hajakuwa chini. He is a soldier in the army of the Lord. We are escorting a soldier, a man who had the fear of the Lord, a long-serving parish secretary of our ACK St. Joseph Lukaka Church. And we want to join the family in the morning and telling them that God makes another way when one is closed. Bwana asifiwe. Wakati maji ilikauka, wakati Elia alikuwa anakunywa kwa kisima moja, Mungu akamwambia kuna mahali pengine. So God will see you through. We are here to stand with you and pray together with you. Ya mwisho, we also want to send our condolences to our fallen heroes. To our fallen heroes, the leaders of this nation. Ile mambo ambayo imefanyika was untimely, unexpected, but it happened because wakati ulikuwa umefika. Na vile mchungaji amesema, taifa hili linahitaji maombi sana. Linahitaji maombi sana kuanzia kwa viti za uongozi kule juu mpaka mashinani. If they can abide in the word of God, in the fear of the Lord, and do the will of the Lord, then this nation will be saved. Number two, the issue of security. We are also saying that serikali ndio inaangusha usalama wa nchi hii, kwa sababu sheria ambazo zimewekwa kwa sababu ya kulinda watoto ni sheria ambazo kama mzazi ukituma mtoto mtoni mara tano atakwambia this is child labor. Nefwe tsinyanga tsiefu akhatsile mara khenga khandi shofuata. So we attained discipline kulingana na sheria ambayo ilikuweko. Lakini today the children rights are now making this nation kuingia kwa mambo ambayo serikali inasema ya kwamba watoto wa miaka michache sana, because a parent sometimes anaogopa akiguza mtoto, akikushtaki kotini unafungwa. So ni sheria zingine ambazo bunge letu limetengeneza ambalo linaharibu. Bwana asifiwe. The Bible records correctly, spare the rod and spoil the child. But now the government is saying, put the rod aside, let the child be spoiled. That is what the government is doing. And we have to point it out clearly ya kwamba serikali yetu inastahili kuangalia ya kwamba mtoto mdogo asipolainishwa, mambo ya nchi hii kesho hatujui itakuwa namna gani. Number 3, siku za hapo nyuma kidogo, he said indeed it could not be possible omwami ukhwema ano and complain of the security of the area. Why? Because kakhaba mbu omwami anyala okhwibisa khwichina, alinda abandu bano batsie bareme abandu mumasika. Alindanga wina ulinda masika ako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata msiposema amina nitasema. Bwana asifiwe. Tsinyanga tsia nyuma akhwo abakhulundu bana abami walikuwa na vikosi wanatembea nao usiku because they know the insecurity that we have. And wakikutana ifwe khwali khwachama khutsia obushino kata istari ino khwetsanga obushino, lakini wakana n'omwami undi yalitsinji wefu ila mbu Museveni nakhuyira straight mulaini yemekhonye norula mumekhonye nokalukha ingo. Lakini currently nikakhaba wakana nabo, you don't have any beefing up whatever. Sasa wibise ubole mbu omwami, I'm ready to come. What are you telling the people? Huh? Hallelujah. So we are not only called to preach Injili, lakini ebindu bindi we have to point out because zinaumiza inji, Zinaumiza community and we are crying. Kenyekha esie sungane mbu khwenya khubasaye. No omwami yambole ndakane naye mukhupire shikongo. Omwami nowe shikongo, nasi khuyunga prayers. Haleluya. Ikwaya, mukho olwimbo lukhurere likhuwa lia Nyasaye.
Mu St. John's Isero ilia, ma khuchendanga ninaye muhali indayi, ne shikhuli na makhuwa manji ta. Nyasaye amubishe alayi, murio muno.
Our lay readers abalikho, kindly we can stand and wave. Our lay readers, ambayo imefanya kazi kubwa sana kuanzia jana, siku hiyo, tukiendelea. Kwaya, kindly.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana sifa. Ndiyo maana amenibariki. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ndiyo maana mimi, maana mimi nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu
For your recognition, kututambua sisi kuwa miongoni, lakini kwa vile hii nafasi ya chief hakuna mwingine atakuja kuzungumza kwa niaba yake, is simply to say pole kwa familia na watu wa Chitari. We embrace hard work. Tuombe Mungu na tupeleke watoto kwa shule na tuwatie nidhamu, na Mungu ataendelea kuwainua na muendelee kubarikiwa. Nimefuata Kianglikana vile nimesema, nikiwa na mengi nitaitisha baraza langu na nituelekeze kutoka asubuhi mpaka jioni ni yapi ninataka na mwelekeo ni upi. Asanteni na Mungu awabariki.
Langwa Mohamed Najenda Bushuru, ni Murama Korokoro. Siesi shinga lwa bakhubolere, khumanyire khulakhola khurio ta, esie nende Peter, khuli khukhasaina certificate yefu nabewo. Lakini khulwa bukosia, ndinya embolere abana befwe, poleni sana khulwa khukosia mzee. Mzee uno abetsa mulala khubase befwe. Esie efise fyanje finji, shinga mumanyire, ndakhulire Bukhotsani. Mzee mumanyire yakhwechesia amakhuwa manji. Nyasaye numuchamire, Nyasaye wamurera mushibala muno, nefu khukhole khurie. Mwisho ndenya khubola abandu befwe, mundu aberekho hano mukambi, nabola amakhuwa keshibala shiefwe shia Kenya, shinya masayo. Siesi nyala khumutimisia kama abandu befwe abeButere, khure shibala shiefwe mumasayo. Nyasaye nuwananga, Nyasaye nubukulanga. Kata nobola kariena, hiyo imefanyika. Murio muno khurecheresiako. Mwalawe nwende Omwangilikana, esie khwekwaya ne kata isadaka kidogo. Ne shiakho khandi babuchi. Elienelo mukhulu shola chama nomba khandi olabola engosile. Ano khuli nende mama arepresentanga mama wefwe, Mama Elsie, munyala khubola mbu afwana ariena. Yetsire okhwikhula nende wefwe ino.
Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho, sura ni ya 13. Za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena ninapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na ukweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa.
Tsitsa khuli khuluchendo khutsitsanga hamba chendo khuli khuluchendo khuli khuluchendo khuli khuluchendo khutsitsanga hamba khonyane khwesi. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wamenikasirikia. Kwa nini? Kwa nini mmenikasirikia? Lakini wale wenye wako huko, kwa nini mmenikasirikia? Hebu tusalamiane kwa hewa. Tupendane tu bwana. Si upendo ni kitu kizuri? Tupendane tu bwana. Nataka tupige makofi. Wa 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 wa. Au kwa makofi bwana. Nani bwana kwa Yesu? Auliranga, auliranga Yesu wanje, auliranga, auliranga nesaya. Auliranga Yesu wanje, auliranga, auliranga nesaya. Oh, auliranga, auliranga Yesu wanje, auliranga, auliranga nesaya. Bas, mabeka, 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 mabeka. Auliranga, auliranga Baba Roho, auliranga, auliranga nesaya. Bwana Yesu asifiwe. Kutetenderesa ye Yesu mwa Yesu hulino musai kunasi sisa nebasa Yesu Mlokozi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Andika nimemjua wakati nilikuwa nikihudumu hapa kama kasisi wake mwaka wa 2020, 2021. Watoto wake ni marafiki zangu, ni wale tunajuana kuanzia wakati ule. Nataka kushukuru mchungaji wa parokia hii kwa kunipa nafasi kidogo tu ili pia nikuje niseme kwa familia pole, na pia nilete ujumbe ambao Mungu ametuandalia. Nataka kusema kitu kimoja kwa mzee kabla sijaongea neno la Mungu. Wakati nimekuwa hapa, kuna siku ambayo nilikuja hapa Na kila wakati nilikuwa napenda sana kuja kumjulia hali, wakati mwingine just to relax, kwa sababu hakuwa na mambo mengi, kurelax tu na kusikia na kunyenyekea katika miguu za Yesu na kusikia advices. So kuna wakati ambapo tulikuwa tunafanya harambee, na kwa njia moja ama nyingine wale ambao walikuwa wanafanya pastoral walipita hapa na wakamwambia tutakuwa na harambee. So wakati nilikuja the next time akaniambia, yani omukhulundu, acha niongee kwa Kiluhya sasa. Yani omukhulundu, esi undolatsa shingana undolanga ori nanwa. Ese ndo mundu wokhulangwa nende just yani endiotsa. Nembira ta khambera papa. Na hiyo ndio sababu leo wakati ambapo mchungaji aliniambia nitakuja kuongea pamoja na sisi, nilichagua Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Nafika katika mlango huu wa 13, anaona kanisa ambalo lina bidii sana, anaona kanisa ambalo linajitoa sana, anaona kanisa ambalo lina ushirikiano wa mambo mengi. Hasa wakati mwingine jinsi vile leo hii tunapokuwa na mambo ya matanga wanashirikiana vizuri sana kama kanisa. Anaona kanisa ambalo wakati mwingine linafanya mambo yao inaonekana wamejenga vizuri, wamefanya mambo yao mazuri, wameweka structures vizuri, lakini anaona kitu kimoja ambacho kimebaki ambacho kanisa hili halikuwa linashikilia. Anaona upendo umepunguka, kwa sababu watu walizoea kufanya kazi kulingana na sheria, kwa sababu kanisa la Korintho ambalo wengi wao walikuwa ni Wayahudi, walikuwa wameshikilia mambo ya sheria, walikuwa wanaenenda katika hali ya sheria, walikuwa wanaongea kulingana na sheria, walikuwa wanakula kulingana na sheria, walikuwa wanasaidiana kulingana na sheria. Na Paulo alivyoangalia hili kanisa akaona hakuna tofauti ya dunia na kanisa, akasema wacha nataka kuambia kitu kimoja, ingawaje naweza kutoa mwili wangu, ingawaje naweza kufanya haya mambo yote, ingawaje naweza kuwa nabii, lakini kama sina upendo, yote ni kazi bure. Hallelujah. How I love this verse. Yote ni kazi bure. Najua naongea mbele ya Wakristo wa Lukaka ambao walinilea, walinivisha, walinipa chakula. Mkhulundu Dennis, these people really took care of us. In our ministry, mtu akitaja Lukaka tunainama. Najua huko walifanya kazi ya maana sana. Lakini pia leo nimekuja kuwatangazia watu wangu wa Lukaka, ingawaje tunaweza fanya hayo yote kwa mchungaji, kama hatuna upendo, hiyo yote ni kazi bure. Kwa sababu upendo haujiinui, kwa sababu upendo hauhesabu makosa, kwa sababu upendo hauna majivuno. Upendo unanyenyekea. Upendo unataka watu waweze kufanya kazi pamoja. Na unajua, when John alianza kuandika barua yake, akasema, can somebody read for me John chapter 1 verse 1? Unaona that really image of what is there. So the Bible says, Paul anaambia, by this time tunaona tu kwa kioo. We see the reflection of what is supposed to be there. Tunaona mfano wa yale ambayo yanatakana yakuwe pale. Yaani neno la Mungu ni kioo ya Mungu mwenyewe. Halo? Likhuwa la Nyasaye, neno la Mungu ni kioo la Mungu mwenyewe. So wakati huu ambapo tunaishi, wakati huu ambapo tunahudumu, wakati huu ambapo tunaomboleza, wakati huu Ambapo tunasaidiana wakati huu ambapo nafanya hayo mambo yote, neno la Mungu likiwe kioo. Our actions to be reflected in the word of God. Hello? Salamiane kwa hewa kidogo. Punguza pressure. Ambia mwenzako apunguze pressure. Hakuna haja ya kuwa na pressure. Punguza pressure. Mzee ametwanga miaka yake sijui zaidi ya 80. Ako vizuri. Usikuwe na pressure. Mwambie tena punguza pressure. Neno la Mungu linasema ya kwamba saa hizi, the way we are today, tunaangaliana, tunaona vitu kwa kioo. And I like the Luhya version. Inasema kulolanga samwiresi. We are not seeing the real thing. Tunaona mambo kwa kioo. Najua wakati mimi nilikuja kuona mzee, nilimuona kwa kioo. Niliona Mkristo wa kawaida. Niliona mtu ambaye anaweza tumwa tu kutoka ndio mchango wenye lokorera. Sikuona mtu mzito jinsi vile ninavyomuona leo. Wakati mwingine unapoangalia mwenzako, unamuona jinsi vile unavyomuona. Kushuka nywele na kujitengeneza na kuvaa suti itakupeleka mbinguni? Hapana. Kitu ambacho kinaweza kukupeleka mbinguni, na ninasema kwa upole, ni upendo. Yaani tukipata kanisa ambalo linaweza kupendana, tukipata mama ambaye anaweza penda mume wake, tukipata mtoto ambaye anaweza penda wazazi wake, tukipata pastor ambaye anaweza panda kundi lake la kondoo ambaye Mungu amempea, tukipata mzee ambaye anaweza penda familia yake, nchi hii itakuwa sawa. Lakini upendo umeenda wapi? Upendo ambao Mungu ametuachia umeenda wapi? Upendo ule wa kwanza katika familia, wakati ambapo tulikuwa tunafanya yes I do, wakati ambapo tulikutana, kama ni kwa njia, kama ni kwa nyumba, kama tuliitana, wakati ambapo tulishikana mikono tukienda kanisani tukisema yes I do, umeenda wapi? Upendo umeenda wapi? Upendo ule wa kwanza umeenda wapi? Tumebaki katika sheria, tumebaki katika mambo ya ulimwengu huu. Ati mimi ndio natoanga fungu la kumi kubwa. Nani amekuambia fungu la kumi inahesabiwa kwa watu wanaenda mbinguni? Na ati mimi natoanga sijui Thanksgiving ya ajabu. Nani alikuambia hayo maneno yote? How I challenge the pastors and everybody that is here that we may shift from hii mambo yetu ya kupanda mbegu na kufanya nini nini na kugeuka kuanza kuwa na upendo na wenzetu. Hata kanisani tuko na upendo. Kuna story hii ambayo imeongelewa siku nyingi, but it's not bad hata nikiendelea kuongea. Mzee ambaye baba yake, mke wake alikuwa ni lay reader kanisani kwa Anglican. Kapenda sana kusupport kazi ya kanisa, lakini hakuwahi kuja kanisani. Mke wake akamsihi, tafadhali mume wangu, mimi ni kiongozi kule kanisani, leo wanataka viongozi pamoja na mimi, ili tuende pamoja na spouses zao, ili tuende tukaweze kutoa shukrani zetu. Mzee akafikiria akasema, okay, unaweza nitengenezea longi yangu, naweza tengenezea koti langu nikuje kanisani. Mzee akakuja kanisani, akafika akaketi, ibada ikaanza kuendelea. Mzee unajua amesahau kuweka phone yake off kwa sababu hajazoea hiyo mambo ya kanisa eneo kila siku. So yeye amewacha simu yake iko tu wazi hivyo. Mzee simu yake ikalia. Na unaweza you can just imagine ile sauti ilitoka kwa kwaya, sijui ilikuwa sauti gani. Ile sauti ilitoka kwa wachungaji huko juu, sijui ilikuwa sauti gani. Ba usiku jioni. Sema wacha nichukue pombe kidogo niondoe hii habari, niondoe hii stress ambayo ninayo. Glasi moja ikaanguka chini. Hawa barmaid wakakuja kiupole, wakamwambia pole, we are really sorry for that. Wakapanguza vizuri hizo chupa ambazo zilikuwa zime. Alipotoka hapo akapigia padri simu, kwambia mimi nimeona upendo kwa baa kuliko ule upendo ambao niliona kanisani.
Upendo ule ambao Mungu aliumba nao ulimwengu umeenda. Spiritually naona kiroho. So nimeona mkishift mkienda upande mwingine. Nataka kuambia hiyo spirit ya kushift from the word of God ishindwe. Mzee aliona upendo katika bar. Now let me tell you this. You men of God, you women of God, let me tell you this. The world now is offering much love than the church. The world now is offering much love than the fellowships in the churches. Because we are so selective, we are so particular, we have created a lot of sheria na rules na sijui nini ambazo Mkristo wa kawaida hawezi kusonga karibu. We judge everybody. Huyu ni mke wa tatu, huyu sijui ni nini, huyu sijui amefanya nini, huyu hajabatizwa, huyu hajafanya kitu gani. Na simama hapa kuambia hivi, katika siku ya mwisho Mungu atahitaji nafsi yako, nafsi ambayo ilikuwa na upendo, nafsi ambayo ilikuwa na amani, nafsi ambayo ilileta ushindi katika maisha ya ulimwengu huu. Hiyo ndio nafsi ambayo Mungu ataweza kuichagua. Kwa sababu Biblia imesema upendo haujivuni. Za clergy, wale ambao wako hapo wananijua ya kwamba mimi ni coordinator wa kama, nimejiweka katika hizo reflections. Watu wakiniona wanaona coordinator wa kama, watu wakiniona wanaona clergy. Lakini kuna siku ambayo hizi nguo zitatolewa. Kuna siku ambayo hiyo coordinator utafanya nini? Utatolewa. Nitabaki mimi kama mimi. Je, upendo utaonekana katika mimi kama mimi ama ni nini ambacho kitaonekana? Njaa itaendelea, mvua itaendelea kusomba watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumesahau aliye mkuu ambaye yeye ni Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, Mungu aishie. Yeye anaposema ndio, hakuna ambaye anaweza kusema hapana. Lakini wakati huu tunasema mimi nimesema, nani amesema, mimi nimepitisha. Unapitisha uhai, nani alikupea? Ulivyo mkuu. Nataka tusimame. Jinsi wewe ulivyo mkuu.
Viongozi mbalimbali nende bandu banje bosi, mirembe. Bandu banje mirembe. Mirembe khandi. Mirembe cha mahulu. Ninzi mama wenyu wi county, senje wa bana, koko wa bana, mama wa bashisa, bamarama, batsotso, bitakho, bisukha, bakabrasi nende bosi bali mu Kakamega County. Alero kisiasa babolanga mukhali witsulanga musikati khulindi Kakamega County. Nitsiano khubola pole kweli shimbeni manyi mzee tawe, lakini niko na rafiki yangu ako wapi yule alinipigia simu Ulena. Ni vichungu sana kupoteza mzee. Nyasaye ambishi halai hehe. Mainzi manya mama county, najua saa imeenda, lakini kwa dakika 2 kanisa manyi nenda ano mpaka mbole kuna bandu banje zitaka zibiri shinza kubola manyishi muno ta. Niongee na watu wangu na nimeleta sadaka kwa familia pia kanisa ikiwa hapa makhubalesha khurio kweli makhali bikwaya mala bafuya uniform nyala khubalekha tawe mpaka nipeane sadaka kidogo. Na mhubiri pia umehubiri vizuri sana, kwa hivyo tunampenda sana. Kwa hivyo nikiwa hapa makhandi mbole asante, asante, asante. Mwakhubira ikura manyimbula mumnapenda wikuku yenyu ya kienyeji khali balala mwali mwandola khuta, lakini hapa Butere nilipata 35,000 votes. Khali mbola lyanyala khubola ta, mbola tsa asante, asante, asante. Mwachakula viongozi sita isainu mundu wosi wainama khumuka akhola ikasi yeye. Hapo kwa mama ka budget ni kadogo. Kulingana na hiyo budget yangu kama mama haimbe ya khwanyoli khu mama wundi inzu yeye yahia beti shingonanga woi khutsanga Woyishinditsa ta ne muyayi nalia ku bandu banje. Shikali kario? Unapata msichana anaingia kwa anachukua, anaweka. Mimba ya mapema imefanya nini? Hawa wasichana waendelee ama wasiendelee? Bandu banje ba Nyasaye, niko na testimony, wale wasichana hii mwaka 30 of them wameenda university. Ningekuwa nimewafungia, ningekuwa nafungia mama county wa baadaye, nasi wa baadaye, mwalimu wa baadaye na viongozi wa baadaye. Ndio mimi nikiwa hapa napeleka watoto kwa shule. Pia mimi najua shida yenyu ya mbegu na mbolea. Pesa yangu ni kidogo. Abaye na makhuwa. Shichira nilipatia wale wa chini 6,000 Kakamega County. Na 6,000 manya lwa Oparanya yanzekitsa, kwa maana mimi nilikuwa waziri wake wa trade na pia wa health. Mimi napeana kwa kila ward bandu tsa 100 bonyene. Kwa maana ni 60 times 100. Bakuhe bana bo bosi. Shikali kario?